Hivyo vyote niko sawa, unatakaje wewe? Wewe
Huyu bibi naona uchawi, ile mijoka yake inamweka ndani na mharibu akili.
Hai bana.
siku zote hujawahi kukanyaga hapa kumuona mjukuu. Leo mguu mwake nataka mjukuu wangu na mjukuu.
Ndo nimeshakanyaga, ndo nakwambia. Hiyo mijukuu wenyewe.
Karibu. Karibu.
Asante za hapa.
Salama za kwako?
Salama kwema.
Kwema kabisa, sijui nyie huko.
Si wazima.
Karibu.
Haya. Mimi bwana nia yangu ndichonileta hapa, nimekuja kumuona mjukuu wangu. Huyu bwana mkubwa yupo?
Bwana mkubwa katoka.
Kaiwega.
Kaenda kucheza na wenzake huko.
Naweza nikamuona.
Kwa leo huwezi kumuona, labda kesho. Baki kaenda kwa bibi yake mdogo.
Mara uniambie kaenda kucheza, mara kaenda kumuona, kaenda kwa bibi yake mdogo. Mbona sikuelewi mama sana?
Kaenda kwa bibi yake mdogo.
Kwani kwa bibi yake mdogo ni mbali? Si ukaniitia nimekuja kumuona mjukuu wangu. Maana ni miaka mingi kweli sijamuona mjukuu wangu.
Sasa
Na isitoshe mwanangu pia hayupo.
ninavyokuambia kaenda kwa bibi yake mdogo, nitoke hapa niache shughuli zangu nikakuchukulia mtoto kweli? Kweli.
Kwani kuna umbali gani kwa ndugu yako? Si hapo tu nyuma.
Ndio maana nimekwambia wewe njoo kesho utamkuta. Au mbona una nani sana, unaongea sana? Kwani wewe mama yake mzazi?
Sio kama naongea sana, hata kama sio mamake mzazi. Kumbuka mimi pia yule ni mjukuu wangu.
Mama yake mzazi.
Mjukuu wangu kama wewe kwako alivyokuwa na mjukuu wako. Wewe yule mwanao mzazi umemzaa wewe yule.
Basi mimi mwanangu sijamzaa, lakini ndio hivyo.
Umemzaa? Si mtoto wa Latifa yule?
Kwa hiyo umekuja kishari.
Sio nimekuja kishari unavyoongea eti wale yule mwanao mzazi.
Sasa nakuuliza umekuja kishari?
Sio sijakuja kishari.
Maana ushari mimi nauweza vile vile.
Sikiza nikwambie. Haya, fanya wewe ushari wako.
Kwa sababu uko kwenye himaya yangu.
Fanya wewe ushari wako. Hata kama niko kwenye maya yako, wewe huwezi ukaniambia eti umekuja kumuona mtoto, wewe mjukuu, wewe mama, wewe mwanao yule. Wewe unaokaa naye hapa ndani mwanao.
So, kwa sababu unakazania, unang'ang'ania.
Wewe umeenda leba wewe. Umeenda leba?
Utajuaje kama nimeenda leba?
Una haya wewe kama kibakuli cha vumba.
Wewe sawa, yote heri.
Mjukuu wako hali hiyo.
Na huyo mjukuu basi utajua wewe, mimi ndo naijua kama na manufaa naye au sina.
Unachomng'ang'ania wewe mjukuu na manufaa naye. Kwa hiyo mimi bibi yake sina majukumu wala sina uhuru wa kuja kumuona mtoto.
Na kuuliza hivi, na ndio yuko kwa bibi yake, kwani vipi?
Ukiulizwa tu yuko kwa bibi yake. Sasa nakwambiaje, mimi natoka mguu. Kama uliweza kumchezea Latifa, mimi sio Latifa, mimi mama Latifa.
Na
Labda tu nikupe. Kesho mguu wangu nikitia hapa, ninakuja kumchukua ule mtoto na kuondoka naye.
Wacha wewe.
Tusipotezeane muda. Kwa sababu ushakaa naye vya kutosha. Ana haki ya kuja kwangu mimi pia.
Hayo yalisemwaga.
Yalisemwaga, sasa ndo tutaona. Safari hii ndugu yangu tutafikishana pabaya.
Basi ndio hivyo. Basi poa, na mimi ndo nataka tufikishane kubaya.
Kila mtu ana haki na yule mtoto. Kila mtu ana nini? Ana haki.
Ndio nasema hivi, sawa?
Ikiwa wewe bibi na mimi pia bibi. Wewe umemzaa Hasani, mimi nimemzaa Latifa, wazazi wa yule mtoto.
Nataka tufikishane huko kubaya.
Mama Latifa vipi? Kwema?
Kwema kama kawaida.
Kama kawaida? Uko freshi?
Kama juzi.
Sijawahi kushuhudia ukiwa umekasirika kiasi hicho.
Yaani kiukweli huyu bibi kwanza anachosha. Unajua mimi nimetoka nyumbani kwangu kiustaarabu tu.
Ndio.
Mjukuu wangu sijamuona muda mrefu. Hivi nimefanya makosa mimi kuja kumwangalia mjukuu wangu? Nimwangalie mjukuu wa nani?
Wewe umeambiwa mjukuu hayupo.
Nimekuja sawa.
Unachong'ang'ania mjukuu.
Kauli yako mimi ilichoniuma mama Hasani.
Kwani leo huyo mjukuu nani? Siku zote hujawahi kukanyaga hapa kumuuliza mjukuu. Leo nini kilichokuwasha? Wewe tangu huyo Latifa aondoke kwa Hassan ulishawahi kukanyaga? Au kwa sababu leo tu?
Hata kwa hiyo unavyotaka kusema mimi sina haki.
Mama usijichoshe.
Mimi sina haki ya kuja kumwangalia mtoto.
Matoni?
Siku zote.
Huyu mama kachanganyikiwa huyu.
Mama Hasani? Mama Hasani vipi lakini?
Huyu vipi?
Kwema lakini Mama Hasani.
Kwema vipi yale?
Mbona umekuwa mkali sana Mama Hasani?
Yeye naye anazingua. Kaja anataka mjukuu. Nimemwambia mjukuu hayupo.
Kauli yako ilichoniuma kuniambia mimi nimemzaa ule mtoto.
Na siku
Wewe umemzaa?
zote
Wewe umemzaa? Wewe umemzaa?
nimemzaa, ndio, nimemzaa. Unatakaje?
Yule mtoto kazaliwa na Latifa. Sio umenielewa? Wewe umemzaa yule mtoto?
Unatakaje? Maana kivyo vyote mimi niko poa.
Wewe umemzaa?
Kivyo vyote niko sawa. Unatakaje wewe? Wewe
Huyu bibi naona uchawi, ile mijoka yake inamweka ndani na mharibu akili.
Hai bana.
siku zote hujawahi kukanyaga hapa kumuona mjukuu. Leo mguu mwake nataka mjukuu wangu, namtaka mjukuu wako gani?
Ndo nimeshakanyaga, ndo nakwambia. Hiyo mijoka yako unayokufuga kama unataka kumgeuza mjukuu wangu nyoka, safari hapa ndo umefeli ndugu yangu.
Mjukuu gani unayemtaka wewe? Kwenda nenda bwana wewe.
Na siendi, na nikitaka na kama humo ndani na mjukuu wangu nikimtaka naondoka nayo.
We hivi unanijua unanisikia?
Unanifanya nini kwanza?
Unanijua unanisikia nini?
Wewe unanifanya nini?
Hebu naomba, mimi sitaki ugomvi, naomba uondoke.
Wewe unanifanya nini?
Mama Hasani vipi lakini?
Usitake kuwapa watu faida.
Safi, vipi hali?
Uko poa lakini?
Niko poa.
Kwa nini msikae chini haya mambo mkayaongea mkayamaliza kistaarabu? Mtoto yupo wapi kwanza?
Mtoto yuko kwa bibi yake mdogo, hajarudi na kesho anarudi. Nimemwambia njoo kesho muone. Oh, sijui nini, sijui namtaka mjukuu wangu, namtaka mjukuu wako siku zote, wewe ndio leo unakuja kumuona mjukuu wako.
Kwa nini siku zote mtoto hayupo hapa nyumbani?
Wewe hayo na wewe hayakuhusu.
Hatujawahi sisi kumkuta mtoto nyumbani.
Mimi mtangazaji, kilichoniuma hivi mama Hasani wa kuniambia mimi eti huyo mtoto unaomng'ang'ania umemzaa wewe.
Hayakuhusu. Hayakuhusu. Awepo.
Yeye yule mtoto Latifa kamzaa yeye. Mtoto sikazaliwa na Latifa. Yes, bibi kama Mimi wewe bibi na mimi bibi, wote tuna haki juu ya ule mtoto.
Kwa hiyo kama Na Latifa. Kama kazaliwa na Latifa, si mmemtelekeza huku kwangu.
Kama ule mtoto ndo unafanya kulifanya chakula cha nyoka wako, kamfanya mjukuu wangu msukule, nani alokutelekezea?
Si mmemtelekeza, si mmemtelekeza.
Si umemng'ang'ania na uchawi wako?
Umemtelekezea, umemtelekeza mtoto leo eti ndo mguu mosi mguu pili.
Alikususia mtoto huyo yote ila mwenzio Latifa alomtoa akili.
Nenda, nenda.
So mimi.
Umemtoa akili mwanao, huyo ndo umemtoa akili.
Lakini mama Hasani, labda nikuulize kidogo mama Hasani.
Wewe na mwanao si akili zote hamna.
Mtoto anajulikana alipo lakini
Mtoto yupo, si yuko kwa bibi yake mdogo amefunga shule.
Hasani mwanao anajua mtoto alipo?
Yupo anajua na kashaenda kumuona.
Lakini mbona mara ya mwisho Hasani naye alikuwa analalamika juu ya mtoto?
Mara ya mwisho si baadaye nilikuja kumwambia kwamba bibi yuko kwa bibi yake na kaenda kamuona na kamshuhudia mwanae yupo, na ndio maana amekuwa mkweli.
Alimuona na alienda akamshuhudia. Okay. Haya, upande wa mama ni nani anayejua mtoto alipo?
Haizungumzii hilo swala.
Ukiachana na, yani tukianza na Latifa, ni nani anayejua mtoto alipo upande wa mama?
Kwa hiyo nichukue miguu yangu miwili niende kwa bibi huyu au kwa huyo nani, kwa huyo mamake nimwambie eti kwamba mtoto kaenda kwa bibi yake mdogo. Sifanyi biashara kichaa mimi.
Maana ukiona mpaka anakuja hapa ujue kuna kitu kinaendelea na anashtuka. Ameona kwamba kuna kitu kinaendelea hakipo sawa, na ndio maana mpaka ameamua kufanyaje? Kuja kumtaka mtoto. Kwa nini usimpe tu kamuonesha mtoto yuko wapi?
Ndio kama mtoto nimemwambia yuko aende kwa bibi yake.
Sikiliza nikwambie mtangazaji.
Yes, anapafahamu, basi aende.
Huyu mama ana matatizo yake. Mwisho wa siku asijifanye anajua kuongea sana, asijifanye anajua kuurapa. Kila mtu anajua kuongea. Alafu mwisho wa siku kwa nini hataki kumtoa mtoto? Kwa sababu anaposema kwa ndugu yake, ndugu yake akai mbali, anakaa nyumba ya pili tu. Ana uwezo wa kusimama na kwenda kumuita mjukuu wake.
Mama Hasani.
Anajua mjukuu wake yuko wapi. Ndio maana hapa anazuga.
Mama Hasani,
Ndio maana
Ndio maana anazuga.
kumbe
nakwambiaje?
Hiyo janja yako sisi tushaijua.
unajua alipo mtoto?
Ndio maana nakwambiaje? Wewe kwa bibi yake mdogo si anapajua.
Na mimi nilishahisi tu, na mimi nilishajua. Kwa nini usimuite?
Wewe kwa bibi mdogo si anapajua.
Wewe unasema kaenda likizo.
Aondoke amfuate akamwangalie shida iko wapi.
Una haya wewe mama wewe.
Lakini mama Latifa umesema anapokaa unapajua.
Nyie mna kazi ya kujua kwamba kila siku mtoto tunamtoa msukule.
Sikiliza nikwambie kitu. Yeye anasema mtoto kaenda likizo.
Mimi sijamtoa mtoto msukule.
Hivi mtu atoka likizo nyumba hii akakaa likizo nyumba ya pili, umeona wapi? Ni kitu hakiwezekani. Likizo mtu anatoka hapa enda kijijini anaenda bado na sehemu yake alikokaa. Kwa sababu ndugu yake huyo hakai mbali. Ni kitendo cha kusema na kusimama na kumuita.
Mimi mwandishi naona mimi sitaki ongea sana, mimi naondoka zangu.
Fulani uko wapi? Ah, we nenda, ila mimi mwafaka utajulikana.
Mimi sitaki kuongea naye sana, naendelea na shughuli zangu.
Mwandishi huyu mwache aende, lakini mwafaka utajulikana juu ya mjukuu wangu.
Umenielewa? Kwanza nimechoka na naona kila siku mineno maneno maneno maneno.
Kamchezea Latifa, lakini sasa hivi umekutana na mama Latifa.
Leo umeona uje. Siku zote mlikuwa wapi?
Ndio ukiona hivyo nimejipanga.
Mimi naona kama mnanisumbua tu akili yangu.
Ndio ukiona hivyo nimejipanga.
Mama Hasani. Lakini mama Latifa, we umesema mtoto yupo kwa jirani na unapafahamu ndio. Hata kipindi unapita umeona hata watoto wanacheza cheza kidogo, ameona mjukuu wako.
Ndio maana nikamwambiaje, wewe si umesema mtoto yuko kwa mdogo wako, amuite, kwa sababu mimi najua kule mtoto. Una maana mimi mpaka nimekuja hapa nishajua nini kinaendelea, ndio maana nikamtega huyu hapa. Mtoto yuko wapi? Kwa bibi yake mdogo, jirani yako, muite. Na ndio maana anajilia anakwepa kwepa, kwa sababu anajua anachokifanya. Huyu mama sio mtu mzuri.
Basi nimemla.
Mama Hasani.
Linawezekana hilo.
Nimemla.
Linawezekana hilo, ndio aloliacha.
Bana mtazamaji, sisi tunaondoka bana.
Nimemla.
Sisi hatuna la ziada.
Sinichoshe.
Haya ndio yanayoendelea hapa.
Toka kwenda.
Una haya kama kibakuli cha vumba.
Mama Hasani amefukuzwa bana.
Uchawi umekukisiri mpaka unamna mjukuu wako.
Mama,
Lo!
sisi hatuna haya bana.
Kama hujaenda leba mwanamke hasada wewe.
Asante, endelea kuwa pamoja nasi.
Nywele zilivyokunyonyoka kama mwasilika.